Ivani akamuuliza mdogo wake, umenielewa nilichokuambia? Sylvester akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa, huku akijibu katika hali ya wasiwasi mno, Ya, nimekuelewa. Kisha Ivani akaondoka zake, huku Sylvester akageuka kumtazama kaka yake, alafu na yeye akaelekea ndani. Ivani alipozunguka kule nyuma ya nyumba ya fensi yao, akamkuta Violet amesimama peke yake, akionekana kuwa ni mwenye hofu sana. Ivani alisogea pale na moja kwa moja akaanza kwa kumwambia, Violet, kabla ya yote naomba nikueleze ukweli tu ya kuwa sijafurahishwa na jambo ulilofanya. Sijapendezwa hata kidogo kwa tabia uliyoonyesha kwetu. Hivi ulikuwa na haja gani wewe ya kufanya vile? Violet akamtazama Ivani kwa macho makali na kisha akamjibu, kwa hiyo wewe ulitaka mimi nije kwenu kistaarabu, si ndio eh? Hivi huyo baba yako alipotembea na mke wa kaka yangu aliona huo ndio ustaarabu eh? Ivani akamjibu, hata kama baba yangu amekosea, lakini hiyo haibadilishi kuwa yule wewe ni baba mkwe wako. Pia wale wote ni familia yangu eh? Sasa hivi unategemea mimi siku ndo nakupeleka wewe na kutambulisha mbele yao ya kwamba nataka kukuoa, unadhani wataridhia? Violet akajibu, Ivani bwana, usinichanganye. Hivyo unadhani kwa mambo ambayo ameyafanya baba yako kwenye familia yetu sisi, ndio unadhani unafikiri labda kaka yangu atakubali wewe nioe mimi eh? Yaani kiufupi tu ni kwamba hapa kati yetu mimi na wewe ndoa hamna. Ivani akajibu, basi tuachane, kwa sababu kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu kwa kile ambacho umekifanya kwenye msiba wa baba yangu mapenzi yangu kwako yamepungua, nadhani yametoweka kabisa. Violet akasema, Ivani, hebu sikiliza, mimi nakupenda sana tu, lakini kama wewe umeona hivyo ndivyo sawa kufanya, haya, mimi sina la kusema wala sina la kukatalia katika hilo. Mara ghafla Ivani akamuona Samadu anakuja kutoka nyuma ya Violet, huku amekunja sura sana. Hapo ndipo ghafla Violet aliposhangaa kuona Ivani amekimbia. Ikabidi Violet ageuke nyuma. Akashtuka kumwona kaka yake. Akataka kukimbia, lakini Samadu aliwahi kumkamata mkono. Alafu akamuuliza, ulikuwa unafanya nini hapa na yule kijana? Violet akaanza kutetemeka kwa uoga, huku akikataa kwa ishara ya kutikisa kichwa. Samadu akasema kwa ukali zaidi, Violet, unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Yule ndiye unatembea naye, si ndio eh? Kwa hiyo ukatazama wanaume wote, vijana wote hapa mtaani, ukaona hamna anayekufaa zaidi ya yule. Yaani Violet, mimi nipo kwenye maumivu makali ya kumpoteza mke wangu, alafu wewe unaniacha mimi kule peke yangu kwenye majonzi, unakuja huku kuonana na yule mshenzi. Hey, twende huko, twende nakwambia. Samadu akamvuta mdogo wake, wakatoka pale na kurudi nyumbani kwao, huku akimtaka kwamba ajitayarishe haraka mno ili watoke. Violet hakuwa na jinsi, alijiandaa na kisha akaondoka na kaka yake, huku akiacha msiba unaendelea nyumbani kwao. Wakaenda moja kwa moja kwenye kituo cha afya kilichopo mtaa wa tatu kutoka kwao. Huko ndiko Violet alikopimwa ujauzito na kukuta kuwa ni kweli ana ujauzito wa mwezi mmoja.
Samadu akamchukua mdogo wake kutoka kituo cha afya, moja kwa moja wakaelekea nyumbani kwa mwenyekiti wao wa mtaa, ambapo alimchukua Mr. Mtuka, wakaelekea mpaka nyumbani kwa marehemu Mr. Othman. Muda huo Ivani yuko nyumbani kwao, amekaa kwenye kiti kimya akiwa ameshika tama. Anaonekana kuwa mbali kimawazo. Zilipita dakika kadhaa, ndipo Ivani aliposhtuka kumuona kaka yake Nicholas amefika pale. Moja kwa moja akamshika mkono na kumwambia, Ivani, hebu twende huko. Ivani alinyanyuka na kuanza kumfata kaka yake huku akimuuliza, Kaka Nicholas, vipi kwani kuna nini? Nicholas hakumjibu chochote. Wakapita ndani na kutokea barazani. Hapo ndipo Ivani aliposhtuka na kuyatoa macho baada ya kukuta familia yote ikiwa barazani hapo. Wamesimama pale wakiwa pamoja na mwenyekiti wa mtaa Vaileti na Samadu. Mr. Jerry akasema kwa upole, Ivani mwanangu, tumekuita hapa tunataka utujibu maswali yetu tutakayo kuuliza. Unamwona huyu binti? Vipi, unamfahamu? Ivani alinyamaza kimya na kugeuza macho pande zote, akakuta kila mmoja akiwa anamtazama yeye. Ikabidi Ivani ashushe pumzi na kusema, ndiyo ba mkubwa, namfahamu, anaitwa Vaileti. Samadu akauliza kwa ukali, sio unamfahamu huyu, unamjua, si demu wako wewe, si ndio? Ivani akanyamaza kimya. Mara Vaileti akaanza kulia huku akisema, Ivani, nimekutwa na mimba yako. Ivani akashtuka kusikia hivyo na kisha akasema, hapana, hapana Vaileti, unanisingizia. Ghafla Samadu akataka kumvamia Ivani huku akisema, unasemaje we mjinga wewe? Aishiti akawahi kumzuia Samadu huku akimwambia, unataka kufanya nini sasa wakati umekuja hapa ili tukusikilize? Amina akamsogelea Ivani na kuanza kumwambia kwa upole, Ivani mwanangu, usiogope, sema ukweli, ile mimba ni yako, si ndio eh? Ivani akainamisha kichwa chini kwa dakika kadhaa na kisha akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Alafu Mr. Jerry akamuuliza Samadu, kijana wetu amekubali hiyo mimba, sasa sijui ulikuwa unasemaje? Samadu akajibu, sina cha kusema zaidi ya kutaka mahari ya mdogo wangu hapa hapa. Huyu ni lazima amuoe, kwa sababu siwezi nikakubali baba mtu katembea na mke wangu mpaka amekufa naye, alafu na mdogo wangu mumpe mimba mumtelekeze. I say, nataka milioni 2 ya mahari sasa hivi. Ndio maana nimekuja na mwenyekiti. Queen akasema kwa mshangao, jamani we baba, yani unatuona tupo kwenye msiba alafu wewe unatudai mahari? Kwani kijana wetu amekuambia kwamba anataka kumuoa mdogo wako? Samadu akajibu, hata kama ni msiba mimi mwenyewe ninao vile vile, tena ni wa mke wangu wa ndoa, lakini hapa nachohitaji ni mahari ya mdogo wangu tu basi. Mr. Mtuka akamwambia Samadu, ila Samadu, ni kweli Huu sio wakati wa wewe kudai mahari. Wote nyie ni wafiwa, muna misiba nyie. Malizeni kwanza misiba ndipo mjadili swala hili. Samadu akamjibu mwenyekiti kwa kumwambia, Mr. Mtuka, wewe hapa ni shahidi tu, ndio maana nimekuja na wewe hapa, lakini masuala mengine hayakuhusu. Haji akasema, alafu wewe jamaa unatufuatilia sana hivi, ina maana wewe mdogo wako ni... Kabla Haji hajamaliza kuongea, Zuena alimzuia kwa kumziba mdomo, huku akimwambia kwa sauti ya chini, Haji usimwambie hivyo, utaanzisha fujo bwana. Haji akautoa mkono wa Zuena mdomoni mwake na kumwambia Samadu, wewe jamaa, hebu sikiliza, sisi hapa hatuna hela ya mahari. Minong'ono ikaanza kuibuka ikionekana kuunga mkono kwa kile alichokizungumza Haji. Alafu Samadu akasema, hivi nyie hamnijui eh? Sasa sikilizeni, niwaambie swala moja tu. Mimi hapa sitoki bila mahari ya mdogo wangu, na hapa kwa Mungu hamna kitakachoendelea kitakachofanyika kuanzia sasa hapa. Watu wote wa familia ya Ivani wakaanza kuongea kwa kumtupia Samadu maneno ya kejeli. Hivyo kukawa na kelele nyingi pale. Mara wote wakanyamaza ghafla baada ya Silvia kujitokeza mbele yao akiwa na bahasha. Akamsogelea Samadu na kumpatia ile bahasha huku akimwambia, shika milioni 2 hiyo ya mahari. Samadu akapokea bahasha ile na kuchungulia ndani. Akaona kuna noti nyingi za shilingi 10,000. Kisha akasema, hapa sawa, naondoka, ila mkae mkijua baada ya hapa tunahitaji ndoa. Kijana wenu ni lazima muwe mdogo wangu. Nimemaliza. Alafu Samadu, Vaileti na Mr. Mtuka wakaondoka. Mara Ivani akamsogelea Silvia na kumwambia kwa unyenyekevu, Mamdogo Silvia, nashukuru kwa msaada wako. Hakika wewe ni rafiki mwema kwa mama yetu. Asante. Mara Mariamu akamsogelea Silvia akamkumbatia huku analia na kumwambia, Silvia, asante rafiki yangu. Sina cha kusema mimi jamani. Asante rafiki yangu, umemwokoa kijana wangu. Silvia akamkumbatia Mariamu huku akimwambia, usijali rafiki yangu, tuko pamoja. Kisha Silvia akanyanyua macho kumtazama Haji. Wakati huo Haji akiwa amebaki mdomo wazi akimtazama Silvia. Baada ya hapo, Silvia alisaidiana na rafiki yake Emi wakamrudisha Mariamu ndani, huku wanafamilia wengine wakatawanyika kwenda kuendelea kufanya kazi mbalimbali msibani hapo. Baada ya dakika kadhaa, Faraji alimsogelea Emi na kuanza kumwambia, mama, nahitaji kulala, nahisi kuchoka sana. Emi akamjibu, oh, pole mwanangu, hebu mtafute Silvester umwambie akuonyeshe chumba cha kulala, sawa eh? Faraji akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa, alafu akaondoka kwenda kumtafuta Silvester. Huku Emi akaonekana kuanza kufikiria kwa dakika kadhaa. Mara Sara akamwambia Emi, sasa Emi, hebu mpeleke rafiki yako chumbani angalau akajimwagie maji apate nguvu, maana amelia sana. Emi akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa, alafu akaondoka chumbani.
ambako Emi alimkalisha Mariamu kitandani, kisha akaanza kumwambia, Mariamu rafiki yangu, naomba kuongea na wewe mara moja. Sijui hata naanzia wapi, lakini kiufupi ni kwamba naomba unisamehe rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Mwanangu Faraji ni mtoto wa marehemu mume wako Mr. Othman Msibani.